Ai bwana, watu wangu bwana, hapana, tumekaa tena sana. Mascout zetu bwana wafanye kazi bwana, hapana. Angalia pale Chelsea walale tena na wewe wanataka kuchukua Welbeck. Wanataka kuchukua Welbeck kutoka Brighton. Si tumenyamaza sasa, tunataka experience striker. Si lazima tuchukue Welbeck, hapana. Si lazima ikuwe Welbeck. Lazima tunataka one experience backup striker. Juu tunajua Zirkzee. Zirkzee hawezi tusaidia sasa. Zirkzee anaenda kwenye anaenda. Tutafute mwenye anasaidia na kijana wetu mazee, anaitwa Brock Lesnar. Brock Lesnar anaitwa kijana anaitwa nani? Huyu Sesko, Benjamin Sesko. Bwana tutafute bwana, hapana. Tumelala sana number 6 tunafaa tutafute. Number 6 tunafaa typical number 6. Left back tunafaa tutafute. Hapo 4-5 mmoja tunafaa tutafute. Hapana bwana, tuko na watu wengi tunafaa tutafute bwana. Maplayers kama watatu ama wanne. Tumalize signing ndio tubebe kikombe yetu. Juu unajua vizuri hii season. Hii season. Ai, kikombe. Hiyo inatutafuta. Sisi lazima tutafute kikombe. Lazima itutafute bwana. Ai.
Breaking exclusive news, Chelsea are working on a deal to sign Jordan Henderson in midfield, former Liverpool player, now a target for Chelsea as a new midfielder. He will leave Brentford as a free agent, and Chelsea are leading the race to get it done with Jordan Henderson. A big surprise, Danny Welbeck as new striker, Jordan Henderson as new midfielder. These are the new top targets for Chelsea, working hard on these two deals.
Halo? Chelsea mko mmeanza poa signings mpaka mlikuwa mnatustua. Tunasema mmeanza kuendea wazee. Welbeck. Tena mnaendea tena Dean Henderson, former Liverpool player. Au combined wanafika 70 years, two players. Na Chelsea wache mchezo. Hey, hata kama mnatafuta si mko na Reece James basi. Kama mnasema mnatafuta experience. Mko na Sanchez experience. Lakini sawa, team ni yenyu. Team ni yenyu. The Blues.
So guys, nimetoka huko kwa Fabrizio na sijafurahia kabisa kitu nimeona, sijapenda. Najua tulikuwa tumesema tunataka experience. Nikaona Welbeck hapo kitu saa 10 nikasema okay. Lakini Henderson, Chelsea Henderson in big 2026. Tulikuwa tunasema tunataka experience lakini we are taking this experience thing way too far. Henderson, Chelsea. Ati Chelsea are leading the race to sign Henderson. Hey, mmeanza kuoverdo. Kama ni mtu kama Xhaka Xhaka hatungekuwa na issue because Xhaka alicheza games zote last season. Henderson, Chelsea. Mko na mchezo sana nyinyi. Hiyo upuzi, hatukuwa tunamaanisha hivyo tukisema experience. Si Henderson 2026 hapana.
Yaani Chelsea, mandugu wangu wadogo wa London, mahali imefika, acha niongee vibaya, kitaka mnichukie mnichukie. Yaani Chelsea wametembea kwa soko wakitafuta midfielder na striker, wamehangaika kila mahali wamekosa. Wakataka Bruno Guimaraes ambaye anaenda pale Arsenal, amesha agree na Arsenal terms, akawakataa, wameendea Jordan Henderson, mtu mzee 36 years old. Surely Chelsea, kwani mnanunua watu wazee wafanye nini? Walete experience ya kubeba ligi gani watu wazee? Kando na Jordan Henderson, nasikia tena wanataka kununua ati Danny Welbeck. Danny Welbeck pia ni mzee 35 years old. Jamaa ambaye amechezea Arsenal na Manchester United na Brighton saizi. Akiparanga Chelsea wanawaua. So sasa Chelsea mahali wamefika, hakuna player wa maana anataka Chelsea. Ndio maana wamenunua sijui ati Palestro, sijui ati nani. Na sijui alidanganyaje Morgan Rogers mpaka akaenda Chelsea. Tuliwafunika. Nyinyi mnunueni ma reject, sisi na watu wazee, sisi tunachukua tu Bruno Guimaraes na Vinicius Junior. Na mtashangaa by the way. Chelsea maybe mbebe conference na conference yenyewe mparticipate. Chelsea, watu wakinunua kina Vinicius, mnanunua ati Danny Welbeck surely. Mtu ambaye Arsenal walimtoa kitambo. Utamu yake iliisha. Ni kama mtu akule miwa, atafune miwa, amalize utamu wa miwa, alafu uende ukule nini mabaki ya miwa jamani. Utakuwa unasikia utamu gani hapo? Anyway, tarehe 9 tupatane Nyayo Stadium. Arsenal versus Manchester United fans. Nyayo Stadium, mashabiki tujaze hapo uwanja. Walitupiga first leg 3-2, lakini second leg wanakula ngapi? Tano, mkono, 5-0.
I saw some news somewhere that Chelsea is interested in signing Danny Welbeck. And just before I could even rethink, digest that news, thinking that it's fake news, I'm seeing news right now is that Chelsea is interested in signing Jordan Henderson. Xabi Alonso, what are you cooking? Because whatever you're trying to cook, you are overcooking it now. These two players, all of them are over 35 years old. And I understand, yes, Chelsea has had for the longest time A very young squad, and they need leadership on that squad. They need somebody that is a leader, a natural leader, somebody that can guide the squad, somebody that can lead that team towards victory. Yes, I don't dispute that. But 35 years old and above, Danny Welbeck and Jordan Henderson, I don't think that is a good idea. But you see, I could just be making noise here, and yet I'm just a football analyst. And Xabi Alonso is the manager, a professional one for that matter, that has been hired to do these things. But still, for me, it doesn't really make sense bringing in Morgan Rogers and then you bring in Jordan Henderson or even Welbeck. Because if it is strikers that Chelsea is looking for, they've got Nicolas Jackson that equally is a striker that can play. Because look, just the other day, they were looking for Granit Xhaka. It's just a confusing situation, and I'm confused right now. Whatever Xabi Alonso is trying to cook, I don't get to see it. I don't understand. Anyway, if you are a Chelsea fan or a football fan, talk to me. What are your thoughts about this whole situation?
Timu zingine zikifuatilia ma players one month, sisi tunakujanga na siku moja. Dan Welbeck, personal terms agreed in one day. Huyo jamaa anakuwa wa 90 plus. 90 plus anakumaliza. Next season kifika ni time tumepiga Man U mabao 4, tunaingiza Dan Welbeck anapiga ya tano. Ni mbaya wewe, na anapendanga kuua Man U. Huyu jamaa anapendanga kuua Man U. Itakaa mbaya next season. Itakaa mbaya next season. Mjipange. Timu zijipange saa hii. Kifika ni transfer, sisi hatucheleweshi. Hatucheleweshangi. Ni kusema na kutenda. I'm out.
Ala, kwani next season Chelsea wanacheza UEFA? Xabi Alonso unataka Welbeck wa nini? Si next season kikombe moja ndio tulikuwa tunataka Premier League. Sasa sasa tuko na mastriker wanne. Kuna Joao Pedro, kuna Emegha, Welbeck anakuja na Delap pako. Joao Pedro akicheza ligi, Welbeck anacheza FA, Carabao Emegha anacheza, Delap ni wa mazoezi. Hey, Chelsea, we Xabi Alonso si unataka kutuua na furaha wewe? Anyway, watu wangu, niulize tu swali moja. Next season tukibeba vikombe tatu, kutakuwa na shida kweli? Itakuwa tumekosea mtu? Next season tukienda na vikombe hizo tatu zenye mmeacha England mkienda kucheza UEFA, itakuwa tumekosea mtu kweli? Anyway guys, mazee muende hapo kwa hiyo link yangu, kuna channel hapo, WhatsApp channel huwa naekelea magames. Ni mbaya watu wangu.
Chelsea wanamtaka Danny Welbeck. What is this, man? What's going on, man? Chelsea wanamtaka Dan Welbeck. Yo, yo, yo. Katika jamaa wenye bahati, eh? Miongoni mwa wachezaji wenye bahati mweke pia Danny Welbeck, man. This guy, mbali na kwamba ataflop, atakuwepo, ataflop siku zote, kuna namna tu utamkuta yupo kwenye klabu ambazo zinaeleweka. Sasa hivi anatoka Brighton, Chelsea wanamtaka. Anyway, kwa mujibu wa ripoti ni kwamba wanamtaka kama backup striker. Kwa sio mchezaji, sio main striker. Wanamtaka kama kiraka, au sio bwana? So manake ni kwamba sio chaguo namba moja. Anakuwa chaguo namba mbili ama namba tatu pengine. Miaka 35. Wanasema kwa sababu ana experience. Well, kwa issue ya experience ni kweli, kwa sababu amekuwa kwenye Premier League asilimia kubwa maisha yake yote. So anaijua Premier League vizuri. Na mbali na umri wake bado ana score. Kwani si mnaona anachokifanya kule Brighton? Bado ana score. So kumchukua kama backup striker mwenye experience, mwenye umri mkubwa, I don't know kama anaweza kuwa kiongozi mzuri kwenye dressing room. I don't know about that. Lakini maybe Chelsea kuna kitu amekiona. Kwa hiyo unajua mimi ninapofika kwenye mambo ya usajili, kitu ambacho nita criticize ama nitaponda ni bei tu, gharama za wachezaji. Lakini timu ikimtaka mchezaji fulani na kuga naelewa maybe wana sababu zao binafsi. Wana reason zao ambazo wao wameziona kama timu, kama benchi la ufundi, kama kocha, ambazo mimi siwezi nikawazidi akili. So I believe Xabi Alonso anamhitaji kama ambavyo alikuwa anamtaka Xhaka. Issue ya Xhaka ilivyoshindikana. So anataka mchezaji ambaye kidogo mwenye umri mkubwa.
Let's wait. Hizo ndio taarifa kwamba Chelsea wanamtaka Danny Welbeck na inawezekana hii deal ikawa nyepesi sana kwa sababu sidhani kama Brighton wataendelea kumng'ang'ania wamkazie. It's not gonna be like that.
Chelsea. Hata Welbeck mnaendea. Hata Welbeck naona mnaendea. Anyway, sisi hatuwezi kazie hiyo. Hiyo hatutakaza. Chukueni Welbeck. Anyway, mafans, nataka mniambie hapo comment section. Si mniambie maplayer kama watano hivi wenye wamechezea Manchester United na bado wakachezea Chelsea. Juu sasa tunaona wanataka kuchukua Welbeck na alikuwa player wa Manchester United. Wanataka list ikuwe mrefu. Niambie hapo comment section, wewe unajua player mgani mwenye amechezea Manchester United na akachezea Chelsea? Mimi naweza taja wawili. Naweza taja wawili alafu nyinyi muendelee list. Kuna kijana Juan Mata, alafu kuna Mason Mount. Niambie hapo comment section wenye wewe pia unajua bana wewe.
Guys, hii ya leo ni moto pale Chelsea. Imagine Chelsea wanataka Danny Welbeck, former Manchester United striker. Yo, Chelsea penye wanaelekea sasa, watu waambie wanataka nini? Just imagine wanataka Danny Welbeck ajoin pale Chelsea hii season. So, Xabi Alonso anataka at least mtu mwenye anaweza provide leadership kwa timu yake na pia mtu mwenye ako na experience, na Danny Welbeck ako na experience ya kutosha kwa akijoin pale Chelsea. Kumbuka alikuwa anataka Granit Xhaka mwenye ako 34 years. Sasa anataka Danny Welbeck mwenye ako 35 years. Na niliwaambia vizuri, Chelsea haijawahi kuwa na signings kama hizi zenye zinaenda kutendeka this time. So ni kama Xabi Alonso amekalia Chelsea management kwa koo. Amewakaba koo, anasema ni kama Xabi Alonso anatafuta kuwin pale trophy. Na niliwaambia Chelsea kitu inatafuta sasa ni kuwin trophies. Haitafuti kitu kingine. Ndio maana unaona hawaangalia ati kusign ma youngster, watu wenye wanaenda kukua, watu pengine wataenda kuwauza in future wapate at least wa benefit. Wanatafuta kuwin trophies na wanatafuta kupambania big trophies. Hiyo ndio kitu yenye Chelsea wanataka sasa hivi. Ndio maana unaona wanawinda mtu kama Danny Welbeck, 35 years striker. Kutoka pale, in fact hata Danny Welbeck na Dan alikuwa ameanza kidogo kidogo ungesikia asha retire pale Brighton, lakini at least wamempea ile moyo.
Chelsea, they want to sign 35-year-old Danny Welbeck from Brighton. Chelsea wanataka kusign Danny Welbeck to be a backup striker at Chelsea. Ai, ni mbaya. Chelsea wanataka kusign Danny Welbeck. Ai, lakini swali ni je, Welbeck anaenda pale Chelsea to be a backup striker na Chelsea already washarudisha Nicolas Jackson akompete na Joao Pedro na pia Delap hapo ako hapo. Je, Chelsea mnataka kufanyia nini Nicolas Jackson na Delap? Juu Welbeck Chelsea wanataka kumsign as a backup striker. Jackson na Delap wanaenda wapi? Ai, itakuwa mbaya. Hebu comment hapo uniambie, Jackson na Delap Chelsea mtafanya nini na wao? Mtafanya nini na Jackson na Delap? Kusema ukweli, naye Jackson ni mnoma. Ai.
So Xabi Alonso ni kama anataka kutumaliza na hizi masigning, yeah? So right now as we speak, Xabi Alonso is considering or Chelsea is considering signing Danny Welbeck from Brighton. Can you imagine? Danny Welbeck from Brighton to Chelsea. Pia nyinyi mnajua the relationship between Chelsea and Brighton, pia nyinyi mnajua inakuwa aje. Hiyo relationship sidhani kama kuna team inaweza vunja. So right now Danny Welbeck to Chelsea inaweza kuwa here we go from any time because Chelsea wana consider kusign experienced player, and for me hiyo signing ya Danny Welbeck yani kama inawezekana akuja haraka haraka. We really need those type of players. Huyu Danny Welbeck anajua where the goal is. He know where the goalkeeper anafaa kuwa na anafai kuwa. So those kind of players ndo mimi nataka kwa hiyo team saizi. And Xabi Alonso na hizi moves zake mi kwangu ziko best. I don't care story na my age. We really need experience. Last season tulisuffer sababu ya kosa experience. So if Xabi Alonso anataka experience player, give it to him.
Nimeona something interesting. Inasemekana Chelsea iko interested na Danny Welbeck, mtu wangu. Niko sure mnashangaa mbona nimeona some interesting news. Sawa sawa. The reason is very simple, mtu wangu. This guy called Danny Welbeck, kama kuna team zenye zimesuffer kwa mikono yake, then it is Chelsea, because ukiangalia vizuri, mtu wangu, kwa hii top 6 kama kuna timu amescore against so many times, then it is Chelsea. Amescore 7 goals, 5 at the Stamford Bridge. Pia Arsenal niko sure wako na ushuhuda yao, Manchester United wako na ushuhuda yao.
Because alichezea hizi teams mbili. I think alichezea Arsenal na Manchester United, si ndio? This guy ako 35, okay? Na I think watu wengi wana misunderstand this signing. Si eti anakuja Chelsea akwe the first, aingie kwa first 11 straight aeke Joao Pedro kwa bench. This guy will come to Chelsea willingly to be a backup. Yeye anakuja akijua, you know what, I'm not the main guy. Anakuja tu kama backup. So kama atakuja kama backup, mbona some complain? Is coming to Chelsea as a
Xabi Alonso unaanza kuharibu hii transfers, unaanza kuharibu hizi signings. Xabi Alonso umeanza kuuma nje. You've been doing good signings. Tumekuwa tukikupraise sana. Lakini hapa kwa Danny Welbeck, hapa nao umenini? Hapa umeuma nje. Umeuma nje. Umeuma nje vibaya sana. Hii 35 years old tunapeleka wapi? Ati unataka experience. Experience gani? Experience gani na Danny Welbeck? Wewe unajua Danny Welbeck amekaa hapo Brighton miaka ngapi? Ni nini umeona kwa Danny Welbeck? Xabi Alonso, ni nini umeona kwa Danny Welbeck? Hakuna watu wengine wako na experience apart from huyu Danny Welbeck unataka. Hapa naye hapa pana. Hapa na pana. Usiende that direction. Wewe kama una deal na vijana wadogo, sign young players. Experience watapata huko mbele. Experience watapatana nayo kwa njia. Hizi mambo ya kuleta Danny Welbeck anakuja kudandia nini? Achievement za Chelsea. Alafu atakuja akasema atasema hapo yeye amewahi chezea Chelsea. Sasa atakuwa Chelsea legend. Hapana. Hizo experience apeleke huko mbali. Sasa hatutaki experience. Hatutaki experience Xabi Alonso. Unaharibu hii kitu. Xabi Alonso unaanza kuharibu hii transfers, unaanza kuharibu hizi signings. Be warned. Ukianza hivi sisi mimi kwanza mimi sitakubaliana na wewe. Welbeck unapeleka wapi?
Yaani Xabi Alonso ameamua hii team World Champions Chelsea lazima waheshimiwe kutoka next season. Ameamua lazima alete experience hapa juu ameona tumekuwa tukiumia sana sisi kama mafans wa Chelsea. Amesema yeye anataka striker experienced. Huyo Danny Welbeck atakuja hapa, yeye ni veteran wa Premier League. Tunajua yeye atakuja kushanda. Huyu Xabi Alonso amekuja kulainisha hii team na tunajua watu kama Jackson, akina Liam Delap tunaweza wa sacrifice for Danny Welbeck. Tunajua Danny Welbeck anakuja hapa kama experience. Na kutoka next season, nyinyi maadui wa Chelsea, tuliwaambia hii timu itakaa mbaya, itakuwa mbaya na mtakuwa mkiogopa kupatana nayo. Na Chelsea next season tunawin hii kikombe invisible, tunaiwin unbeaten.
Watu wangu wa Chelsea, tumeamua Delap tuweke kando. Aende Man U ama aende Arsenal. Tunajua huko ndio tunapeleka ma players. Tunataka Welbeck. Welbeck tunajua ametutesa, umeona vile anaweka mabao zingine, ametufunga sana. Tunajua kawaida yetu ya Chelsea, player kama anatufunga lazima tumlete Chelsea. Na Welbeck ni player wa kumaliza game mapema sana. So Welbeck akuje Chelsea. Na tumeamua this round Xabi yeye atafanya mambo mazuri sana. Yes, Xabi si coach. Xabi ni manager. Na kama manager yeye anaamua player analeta. Na ameamua kuleta Welbeck. Welbeck ni yule player atamaliza. Ni experienced striker. Watu wangu, this round itakuwa mbaya sana. Itakuwa mbaya.
My good love make you turn up.